Bana, unaambiwa hapa boy alafu hapa boy, si ndio? Hii ni Bio Media, kama bado hujasubscribe karibu sana. Mhabarishaji ni Official Rose D. Kama ilivyo kawaida, nitakupitisha katika story ambako Mange Kimambi amemvaa Diamond na Zuchu atoboa siri wamepoteza ushawishi mtandaoni, Watanzania hawana muda nao kabisa. Haya ni moja kati ya story ambayo kikweli right now inatembea kwa kasi sana mitandaoni, ikiwa ni mastaa wawili wenye ushawishi mkubwa kabisa katika mitandao ya kijamii, Diamond pamoja na mke wake bibie Zuchu. Bana, majuzi ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya bibie, kama ilivyokuwa kawaida yao, yeye na Diamond huwa hawanaga jambo dogo. So mitandaoni walifanya party ambayo ilihudhuriwa na watu mashuhuri. Tuliona Zuchu akimwagiwa mapesa na Diamondplatnumz, lakini pia na moja ya tajiri ambaye alihudhuria pati hiyo. So kwa mujibu wa taarifa kutoka mitandaoni inasema kuwa moja ya tajiri alihudhuria pati hiyo alimtunza Zuchu mbele ya Diamond zaidi ya shilingi milioni 20, jambo ambalo liliwacha mashabiki wa Diamond na Zuchu midomo wazi, maana sio kitu kidogo tu kutunzwa milioni 20 ukiachana Zuchu na Diamond. Kwa upande wa bibie Nandy naye tuliona alifanya zake kibao kata, ambapo naye shughuli yake iliweza kuhudhuriwa na mastaa kibao na watu mashuhuri, ambako shughuli hizi mbili Zuchu na Diamond pamoja na Nandy kikweli iliua sana mitandao ya kijamii. So Watanzania walikuwa busy pia kufuatilia matukio hayo mawili, so kidogo kulipungua zile heka heka za masuala ya maandamano, maana tumeona toka uchaguzi umefanyika mnamo tarehe 29, basi mitandaoni story ambazo zipo ni mmoja wapo ilikuwa tu ni story za uchaguzi, lakini pia na maandamano. So mara tu baada ya shughuli hizi mbili ya Zuchu birthday na Nandy kibao kata, basi mashabiki waliibua mijadala mitandaoni kwa kusema kuwa Diamond na Zuchu wanataka kurudisha zile kiki zao mitandaoni na huenda wamepanga kutumia nguvu kubwa sana ili kuwafanya Watanzania wasahau yale ambayo yalipita ya Oktoba 29 na mambo yote ya maandamano. Sasa bana, baada ya maneno hayo kutoka kwa mashabiki, dada wa taifa, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi aliibuka na kuwataka baadhi ya Watanzania kutowafuatilia hawa watu wawili Zuchu na bwana wake, maana wanataka kuwafanya Watanzania kuwa bizi na wao kwa kiki ambazo zinakuwa hazina maana. Lakini pia Mange alidai kuwa anawashukuru pia Watanzania kwa maana sasa hivi wamekuwa kidogo na uelewa, sio wa kupelekeshwa kama ambavyo ilikuwa siku za mwanzoni. Mange alidai kuwa kwa sasa Diamond na Zuchu wamepoteza ushawishi kiukweli mitandaoni, sio kama ilivyokuwa zamani, maana ingekuwa zamani basi hiyo shughuli yao ingekuwa kubwa sana na ingezua gumzo mitandaoni, kila mtu angekuwa anazungumza kuhusiana na wao. Lakini kiukweli right now Tanzania wamekuwa kimya, wako busy na taifa lao, hawana muda nao tena kama ambavyo ilikuwa zamani. Sasa Zuchu jana ameweza kufikisha viewers bilioni 1 mjini YouTube, lakini wapi, kila mtu yuko busy na taifa lao. So alimaliza kwa kuongea mwanadada Mange kufuatia hili la Mondi pamoja na bibia. Kwa upande wa Diamond na bibie bado wako kimya mpaka leo, licha ya kufanya shughuli hiyo kubwa, lakini wameendelea tu kukaa kimya kwa sababu ni kama pia taifa limewapotezea. Hatari. Mtazamaji wetu wa Bio Media, unadhani Mange yupo sahihi kwamba Diamond na Zuchu wamepoteza ushawishi mtandaoni? Mtuandikie maoni yako moja kwa moja. Hope umeweza kuenjoy kile ambacho tumeweza kukusogezea, si ndio? Till next time kwa ajili ya kupata update mbalimbali kuhusiana na matukio haya. Mimi ni Official Rose D, bye bye.